Unatembea usomi, hey. Unanisoma mimi naitwa Somi, anaitwa Vevo, ni next level. Rayfa one like in level. Akiingia kwako ni lazima utabrevo. Unajua wenzako tunavolenga kwenye angle, G-slick kwenye na sina pengo.
Sio.
Yeah. Shoboy, yeah, dada. Niko ndani na wadogo zangu leo bana. Hii town in the building.
Yes, yo.
Yeah, Queen Bees.
Unanisikia vizuri Rayfa? Unanisikia au nikupe hizo headphones zake? Yaani you good, you good.
Yeah.
Unasikia vizuri midundo? Chukua kwanza hiyo. Leo hapa ndani leo tunaongea kwa lugha ya hip hop.
Yeah.
Tunazungumza kwa lugha. Wenyewe wanasema hii ni kwaya ya kufoka.
Uh-huh.
Yes.
Ready for one.
Rayfa 1 kwa MRC AC.
Yeah, man. Mm-hmm. I'm plugging game and I switch on. First I'm proud kama King Kong. Nongea my life and I'm alone. I'm very cute ila best ndo za Tyson.
Chop.
New me nimechange hulu kila kitu, I'm happy niko fresh. Sitishi na viduchu ukizungumzia back sio simple ni mkuku sasa na refresh soul niggas tupate supu mashambwa mwitu mpaka kupata fancy na tunapata kama tupo Lego site.
Ah.
Kama unazani rahisi basi fresh si tunagonga grass zingatia itifak. Noma kama life la casino, noma kila tobo nikilenga but imo, noma kila iti ikitoka nimo, baada ya hii balaa bonge la shimo.
Imo. Chop.
Yeah, dori dori naringisha senti, squeezy nilete story za Grammy na BT.
Ah.
Aha, iti moja private jet, ubola nilonao nao sweet, wait no date, mipango na state, hata nikiwa up simvunjie heshima Tupac.
Ah.
Nduki nduki na sichokngo, bazi zimepangiliwa hapo bado moto wa show.
Chop.
Wanangu nilo haso nao sijawatupa no, choma nyama choma. Here we go. My team wanapambana sana kuniweka juu, so sitishi na vitisho ambavyo vina IQ. Aha, sishindanisho kishindana ni yo membaya eh. Uzuri umekuja tu ila one time natokea chicha na mtekinomo maswala kuombwa picha over. Utaniponza mdomo, msanii pekee asiyehusika na plomo.
Chop.
Line street ni mishono zideti na lika langu labda lika domomo. Me I got money, got Diddy. I have my lines za kutikisa hili jiji na nafanya kweli, msiseme najitahidi, mtake lot of risk hata wakinizidi Ray.
Chop.
Mziki nafanya na nina ujuzi, nishajipata siwezi tena kubali kulose. Maniga money country koni sunguse mbuzi kuna kula popcorn kiwa kone maja kusema right power.
Ah, Rayfa 1 wewe.
Sema Queen's Biz here.
We said yeah.
Sema Vevo Queen.
Ghetto Queen.
Sema Vevo Queen.
Ghetto Queen.
Yeah.
Sawa. Acha hiyo ambayo ameivaa Rayfa ndo inaweza ikafika kirahisi huku kwake. Twenzetu. E bana, leo humu ndani humu anakwambia mi mbaya, huu uzuri umekuja tu. Yaani sio kama labda niliutaka. Uzuri umekuja wenyewe. Mdogo wangu hii mic sasa. Sema na wanao hapo.
Yeah.
Chop.
Aha.
Chop.
Niko na brobas naiona picha kali, kama ni soka ujamani kwa mbali, kama ni bifu silete askari, chafu ni chafu ukiosha aing'ari. Ha. Naitwa Vevo Queen, sinji ite king, siringi bikini.
Mhm. Yeah. Uh-huh.
You know Mr. Mini Buda lovuka hizo maboda zao.
Mimi
Nikuwa nakuja jua nakuja na wapige bao, na wakilisha mitaa kwenye mitandao.
Chop.
Mi sikuja wakilisha redio za mbao. Naona kwanza mgetupishe tufanye kikao, so lazima mpige picha, lete mikataba, hakika nitawakilisha kwa jina la baba. Nimepikwa nkajipika pale maktaba, kisu kikali kwa bucha, sichinji na kaba, na waingie kama sumu na wafiche ng'ombe, kifo kina wahukumu, hakuna vidonge, hata kama ni pagumu miska kinyonge, chama cha jambo kidumu, acha tu tusonge, na wapa fever, nimejipika nimeiva, shingoni masilva, mamberambera kwenye giza, inakuja bila tiza na paa bila visa, mabisho chipsi zenu nagongea mayai visa, paa kama rocket, ice kwenye concert, niga kwenye concept, konyagi zipo, mpepe upo, bia za kopo, ulipo tupo, you know my people, tupogo So how they want to be as queens kwenye beat na flows za 16 bars.
simple, yeah. As birds.
Na yapa sa kitoto under 25 bado napa changamoto. They know like us, they won't be me and they won't do like us. Call my name like Vevo Queen Queen Wise Flow, I'm the best kwa shida hip hop nigga.
Nigga.
Wakija kichwa kichwa watakutana na dige.
Yeah.
Aha, kipindi mini spams kwenye kiuno cha babangu, million then zikazama kwa mamangu. Guess what, mimba si ndo ikaingia, mjuba ndani ndani tumboni nikatulia. Miezi 9 watu walisubiria kitoke kidume, mara queen nikazaliwa. Watu walishangilia, wengine walitabiria usome sana uje kuongoza Tanzania. Niliishi na ndoto mpaka nakuwa kwenye hip hop dunia itanitambua, na kwenye hip rap hakuna wa kunitoa, na nikishika mic wasikili mimi naua.
Ndio. Chop.
Wakaanza kuniwaza, wakaanza kunifanya nkikatu na waza, pigo wanazonifanyia naumia na kaza, nasema ipo siku nitawashangaza. Life likasonga, life gumu kama ndonga, na bado nkapambana, sikutaka vitonga.
Vitonga.
Nikaanza kula miadarati, mtu wa pati, pisi ya kunata kwenye baiki, shule likataa kwa sababu ya mziki, na msizani ni kiki, nikajifunza pikipiki, kukwa na rali unikosi, full mikiki mikiki. It is a blessed day, I wake up early in the morning, I pray to God, no na do, niko na money, I take a break, no nitoke barabarani, let's go manzi, japokuwa kuna foleni, I'm a fighter, yeah.
Chop.
Peace niko loko najiona on air, I'm alright now, so you got me now. Hata ukitaka bero nami so size yao, what the hell, kwa wale mlotabiri nitafel, nadhani nye mmepass bus tukutane shell kama kweli, si mnakumbuka mlivyonivimbia, kwa kweli mlifanya nikaumia, die mamangu die
Ndio. Chop.
Yeah.
unakupika vitumbua.
Eh bana, hivi ni vichwa ambavyo vikiamua kuchana vinachana kweli, yani sio kama ni watu wa kubahatisha.
Yeah.
Wanaitwa Ghetto Queens au wanaitwa
Wanaitwa Queen Bees.
Queen Bees.
Queen Bees, malkia wa nyuki.
Bees, yani malkia wa nyuki. Queen Bees.
Huyu unaitwa Vevo.
Vevo Queen.
Yeah.
Leo ndo nimekutana naye, wengine wote nawafahamu, lakini umeni surprise sana.
Yeah.
Nimekuwa nikikuona nikadhani ukija hapa unaweza ukayumba. Yaani nilikuwa watoto sina shida nao kasoro wewe. Ndio maana nikasema ngoja kwanza wamtoe hofu alafu yeye apite, lakini umefanya kitu kikubwa sana mshikaji wangu. Big up.
Thanks.
Arusha maeneo gani pale unatokea?
Daraja mbili.
Madaraja mawili.
Maskani kabisa hapo.
Yeah.
Kwa hiyo watu wa River wanakufahamu fahamu, huwa unapita pale maskani, sio?
Kabisa kabisa.
Very nice. Na ni nani ambaye amekuinspire sana kwenye industry? Inaweza ikawa Bongo, inaweza ikawa nje ya Tanzania, lakini hiki ambacho unakifanya ulikuwa unamtazama yeye wakati unakuwa.
Watu ambao wameni inspire sana kwa hapa Tanzania, tukisemea Tanzania, ni Rosa Ree na Frida Amani.
Rosa na Frida.
Yeah, lakini kwa sababu ni watu fulani hivi ambao ni wabadi, watu ambao wanajua wanachokifanya, watu ambao wana talent ya kweli.
Kwa nini Rosa na Frida?
Yeah.
True.
Ambao watu ambao wakipewa kipaza wanachana hadi watu wanawaza. Yeah, for real. Kwa hiyo yani hao ndo watu ambao wameni inspire.
Nice.
Yeah.
Nje
Nje ni Cardi B na Nicki Minaj na Princess Latifah, lakini huyo ni wa zamani sana.
zamani sana.
Yeah. Long, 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 long time ago.
Sawa bana, Yedede vipi mwanangu?
Unyama ni mwingi.
Naona watu wengi sana wanakuzungumzia kama freestyler bora sana katika kizazi hiki. Sijui kama wewe unaiona hiyo, lakini mimi naiona watu wengi sana wanakuzungumzia bana, yule Yedede yule achana naye. Ni mtu ambaye yani JR inabidi umwangalie mara mbili mbili.
Yeah, of course.
Last time mmefanya watu wengi nikabanwa sikuposti clip yako, lakini uliona comment nyingi zilikuwa zinaomba nikate kile kipande ni share.
Yeah.
So nikatamani tukae ili nipate sasa ile feeling ukiwa peke yako tu.
Yeah, of course.
Na leo umeni surprise mzee. Lakini maelezo kutoka mtaani unayapokea vipi?
Yeah. Of course napokea vizuri sababu mi ni mtu ambaye nasoma comment naziona, kwa hiyo naweza nikaziangalia pia, nazifuatilia, si unajua nazisikia zinavyoingia.
Naam.
Kuna muda wengine wanasifia, sema kuna muda wanafurahi, wengine wanachukia. Ni beat pia, ndio maana wamesema mimi ni best Tanzania, hata Dea pia najua, ndio maana hii beat amenipatia.
Naye.
Najua hii beat sikiza, ngoja nikujibu. Umeniulizia mbali najibu karibu. Umeniuliza Yedede vipi show si haribu. Mi ni mpole sana mtaratibu kama staki, ndio maana watu wana comment hivi, Yedede mbona flow haustaki? Kaambia basi mi ndo rapa wa pekee, naweza nikaimba kama tu kibabu kizee. Hapa nilipo si unaniona naongea, Paka na tabasamu DJ Dare anajua Yedede sijui katokea Mbeya, hilo mimi ni Mchaga fulani hivi, ni Mnyamwezi hivi, alafu na mavazi hivi, cheki nilivyopendeza, kali jambazi hivi si washangazi hivi. Yeah. Yeah, mi of course nazipokea comment zao, naziona kwa napenda, afuna pia kinanijenga. Na pia kitu kingine wanapokuwa wanani comment, naona comment nyingi za kunisupport, naona comment nyingi za ambazo kuna sometimes zingine zinakuvunja, lakini tunaishi nazo.
Yeah.
That's why umeniona mimi nimeamua kuachana nazo, nimeamua kufocus na kitu changu. Ukaniona pia nikaamua kuwa Bennett na familia. Mimi ni familia yangu kama unavyoiona.
Ninakuona nao sana siku hizi.
Hawa ni manko zangu, si unajua. Kwa hiyo jambo lao ni jambo langu. Kwa hiyo lazima hapa ni mjini, lazima niangalie sijui si unajua. Mambo ni mengi, macho kibao yanawacheki. Si unajua kuna wale maniga mata pointi wanaweza wakaona wakapiga break point, ila ndio hivyo mimi kwangu ukija kwa Yedede ndo check point.
Ndio.
Kwamba we simama unamtaka Vevo au Refa, utakuwa una maana, nachana nawe, namfuata yule jama ambaye anamiliki Masaki ndinga pajama. Walikuja juzi, wengine walikuja jana. Unaona unavyotabasamu kwamba umeenjoy sana, alafu na hilo biti jinsi nadondoka nalo ni kama kucheza mpira patolo malo. Naona East Africa nyeupe na njano, kumbe black na nyekundu imepita. Kwa mfano hii ni 88.1 FM Dar es Salaam, Mr. Freak. Okay, goddamn, kuna AC chap, I'm a C rap. Hey, Yedede kama AC tap. Naweza ukaimba paka kwenye beat ya trap. Naweza kunata na mimi nikaenda chap. Wakati unawatafuta Queen Busy niulize mimi, wakati unamtafuta Yedede njoo Uswahilini, watakwambia kwa nini wananipenda sana mimi, sababu na rap sana, alafu ndani yangu kuna jini ni devil, evo, level, vevo, queen. Yedede vipi unapiga chini, naweza pita kama wewe ukapita kama mimi. Tuna flow like Dean bana, anaitwa Msukuma. Usimuone amesimama hapo kama bouncer fulani huko nyuma, hapana, na madini. Yani unavyomuona huyo ni sawa kama vile umeniona mimi, maana anavyorapugi man kama
Ndio. Sasa kuna mwanangu amesimama anaitwa Wakanda.
Bora.
Dondoo za michezo.
Sasa mimi leo dondoo za michezo, kwa sababu si muda wa dondoo za michezo, mimi natoa task huko ndani.
Ndio. Ndio.
Nataka freestyle yoyote inayohusiana na michezo. Au sio?
Twenzetu, twenzetu.
Kama mtachagua na mtapiga wote au vipi? Mimi dondoo leo sifanyi. Mimi nimemaliza.
Wewe umemaliza.
Mimi nimeacha task ya dondoo za michezo leo inapigwa na wana humo studio. Nataka freestyle. Kitu chochote, yani wewe tutoa idea.
Mpira wa miguu vyovyote.
Michezo, mpira wa miguu, mradi iwe michezo. Yani wewe piga hata ngumi, chochote, tupe flow.
Yeah, tunaanza kule au ndo yeah. Michael check 1 2 yeah, it's here today. Now it's karibuni katika dondoo za michezo miendelezo. Okay, basi ngoja tuendeleze umwendelezo wagwan yeah. Yeah, kwanza leo ni burudani tu ya mpira, dondoo za michezo na watu hawana hasira, na unajua wana ubeti kama kucheza kwa sisi ambao kriketi tuko, ila hey, hapa kuna mchezo wa rede, ukija wa miguu basi buti la jeje, ukija kuna mchezo ule mwingine yege, unajua ni mchezo gani ule mchezo wanaopenda chege, basketball. Dondoo michezo wage inavyokuwa na soul, unaweza ukapata tangazo ila kwa basketball. Jiulize vipi hizo dondoo zinavyokuwa off call. Mwanangu ameniambia nipige kuhusu dondoo, ila mimi nikamwambia mimi ndo yule mwana kondoo, kuna chokizungumzia hapa kiko tupo. Okay, basi nimemaliza, now here we go. Dondoo ndani kunaye Yanga, kunaye Simba, ila kuna zamu majanga, kuna TBC, TPC na unajua wenzako wako kwenye ETPT. Ha, kuna ule mpira mashujaa, kuna mechi gani naweza nikaitaja ba, kuna mechi nyingine inaingia ni wale Mtibwa Sugar, Kagera Sugar na Vagera Buga. Labda ni Mark Muga. Sijamaliza hii dondoo za michezo. Hivi mbona mmekatisha miendelezo? Nidondoke nazo nikipiga mielelezo. Kuna kidondoka kwenye kuna kamchezo cha kale kile na mabinti, mchezo fulani ambao lazima uweke na kibiti, weke kijiti, ukiingia kwa kibiti. Tunapenda mchezo kucheza kwa BBT, mpira wa miguu, mpira mwake. Unajua mpira ndo wanaopendaga tu wanawake.
Ukija kwenye huu mpira wa kikapu ni mpira ambao wanapenda watu wa rap, mpira kama naochezaga yule Mayele, timefanana naye ndo maana niko hapa mbele. Hizi dondoo bana zingine misele, kuna nani anapopiga chenga nyingi kaza pele. Kuna mi wananiita Cristiano wa rap, afu nikidondoka kwa michano ni chap. Wanasema dede una mifano ya wezi nisoma kwenye Google ile map
Aya!
ni trap. Hey, yo trouble maker.
Oa, oa, oa. Tumemaliza dondoo Wakanda.
Oya, hizi dondoo za leo classic mwanangu. Hizi dondoo za leo classic mwanangu, umetisha. Yani hapa dondoo za michezo mimi nimemaliza. Yani KPI zangu za dondoo leo nimemalizana nazo.
Sawa.
Lakini kwa wakati tunamaliza hapa bwana JR Junior, bwana mimi na taarifa moja hivi, hii inahusu EA Radio Fantasy League.
Yeah. Okay.
Bwana, EA Radio Fantasy League kama kawaida mabingwa tushawapata, na siku ya kutoa zawadi za EA Radio Fantasy League ni Jumamosi hii. You know where?
Wapi?
Small Planet Sinza.
Hapa hapa mtaani kwetu nyuma hapa.
Hapa Small Planet Sinza bana, tunakutana kuanzia majira ya saa 1 pale mpaka usiku sana. Kwa hiyo tutakuwepo pale na washindi kama hii wafuatao: Isa Rashid Isa ataondoka na 50,000, Cedric Rutabanzibu ataondoka na 100,000, Elisha Festo Mkamba 150,000 na Paul Renatus Mahande ataondoka na shilingi 200,000. Kwa hiyo na wadau wengine wote mnaruhusiwa kudrop pale kuanzia saa 1 mpaka baadaye sana.
Nice.
Tuje tusherekee, tutazame mechi kwa pamoja, kwa sababu siku hiyo kutakuwa kuna game ya Tottenham na Liverpool, wakati Arsenal wao watakuwa wanacheza dhidi ya Everton. Kwa hiyo tutakuwepo pale, timu nzima ya Radio Fantasy League, njoo pale usiribuke na sisi tuchambue kwa pamoja, kwani zawadi zitakuwa ni za kutosha.
Nice. Kwa kumalizia Rayfa, vipi chuo?
Chuo nishamaliza tayari.
Maendeleo yakoje? Kumbe tulipokutana ulikuwa ni mwaka wa pili. I thought ulikuwa ni mwaka wa kwanza. So
Ni mwaka wa pili diploma tu.
nice. Kwa hiyo sasa hivi umeshakamilisha mchongo.
Yes.
Very very nice. Ulikuwa unachukua nini tena?
Account.
Kwa tuna accountant hapa. Yaani ni mtu ambaye tukikukabidhi mahesabu yetu hayaendi kabisa, hayazinguliwi.
Kabisa.
Unamshauri nini binti ambaye ana ndoto kama zako lakini haipi umuhimu shule? Haipi umuhimu elimu kwa kifupi.
Sasa msanii inabidi usome, msanii inabidi uwe na elimu, unaona? Kwa sababu hata kama hizi harakati zetu ambazo tunafanya lazima elimu ihitajike. Kama unavyoona upande wa pili watu wa yani si tuseme sigeli, yani mara nyingi wanachukuliwa kwamba hawanaga elimu. Sasa sijui kwa sababu ni hawajasoma au nini, ila elimu inatakiwa izingatie, tusipuuzie.
Nice.
Na tena hasa kwa wasanii kwa sasa hivi unakuta mtu anadhulumiwa kitu ni kwa sababu labda hajasoma, hajui. Yes.
Sasa Queen Bees mna plan gani nyinyi?
Sisi plani yetu ilikuwa ni kutoa EP huu mwezi wa 12, lakini sasa kwa vitu ambavyo vimeingiliana hapa kati tumeona kwamba tutoe ngoma mwezi wa kwanza.
Okay. Nice.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi mtakuwa mnafanya mitikasi zenu wenyewe tu. I mean kama kundi au solo projects zitakuwa zinaenda pia.
Kwa sasa hivi tunafanya kama kundi.
Nice.
Ila sisi yani hii combination yetu haijambana mtu kufanya kazi na mtu mwingine. Ikitokea labda msanii mkubwa amemwona Vevo Queen anafanya vizuri au Rayvanny anamhitaji kwenye track yake, aende. Ni kwa sababu Vevo Queen akienda Rayvanny ameenda, Rayvanny akienda Vevo Queen ameenda. Yes.
Very nice. Vevo, kilitokea nini kati yenu na yule Black Queen? Niliona interview moja mlifanya Arusha, ilikuwa kavu sana ile interview. Oya, mlimkazia yule mdogo wangu mpaka nikasema ngoja hawa waje waniambie hasa ilikuwa ni nini.
Amna bana, unajua sometimes maisha yanataka uachane na watu fulani ili ufike sehemu fulani, you know?
Okay.
Yeah. So kila mtu anafaa kuwa na wewe kwenye safari yako ya maisha ya kila siku.
Exactly nini kilitokea pale mpaka mkafikiria hivyo?
Sometimes inakuwa ni foolish age, you know? Yeah. Unaweza ukakuta sisi tumegrow well na akili zetu ziko sawa kabisa. Lakini mwingine akawa bado akili yake ni changa, ni akili yake bado ni ya kitoto.
Kama vile alikuwa haoni future ambayo nyinyi mnaiona.
Yeah.
Kwani mlikuwa mko pamoja mkampunguza au ilikuwa ni mshikaji wenu tu?
No, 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 no. Kusema la ukweli ilikuwa ni mshikaji. Ilikuwa ni mshikaji, mimi nilimjua before hata hajaanza mziki. Yeah, kipindi hicho mimi nimeshaanza mziki, naenda Noisemaker studio pale, ananikuta, ananiambia, "Ah bana Sister Vevo, mimi nakubali unavochana, unani-inspire kinoma, umeona?
Wewe na yeye. Black Queen huyu huyu.
Black Queen huyu, alafu huwezi ukaamini.
Akaniomba hadi namba, ndo tukaanza mawasiliano pale, tukawa tunawasiliana. Nikawa namchukulia ni mwana kwa sababu ni female artist kama mimi, anapenda kuwa kama mimi, umeona?
Yeah.
Na nilivyomuona anafanya vitu vingi, amechukuliwa na Fido, ameenda kusaini Black Market. Kwa kweli nilikuwa na fry kwa sababu ni mtu ambaye yani kanikuta, kanipita, alafu namuona anafanya vizuri na ni mkali, lakini ndo hivyo, akili ikishakuwa haiko sawa, hamna kitu kitaenda sawa. Yeah.
Kwa kama alikuvimbia, aliwavimbieni au
Yaani unajua
Yaani kiufupi yule hayuko sawa.
tuseme tu hivyo.
nyoka wewe naona nyoka mdogo wangu. Najua wewe unaga no, una neno katika hilo.
Hayuko sawa.
Alifanya nini yule?
Yaani yule pale kuna vitu tu alitufanyia.